Ama nukta ya 11 ya njozi ya kuota godoro au tandiko. Tunasema mtu anapolala kisha akaota, mtu anapolala kisha akaota usingizini, kalala juu ya godoro lakini hapati usingizi. Yani wewe umelala juu ya godoro lakini bado usingizi hupati, kila ukitafuta usingizi hupati, basi njozi hiyo inakujulisha kwamba huna nguvu ya kiume. Maana yake ni kwamba huna nguvu za kiume na unatamani sana kumwingilia mkeo lakini inashindikana. Subhanallah, Mwenyezi Mungu atunusuru na balaa hili. Na hii ni kwenye nukta hii ni jambo ambalo linawasibu sana wakina baba wengi sana, vijana wengi sana wamekuwa ni waathirika wakubwa sana kwa tatizo hili. Unakuta kwamba subhanallah, inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kutafuta nusura na kuweza kukaa katika nusura zetu kwa uwezo wake subhanahu wa subhana.